Bwana, siku ya Ijumaa mnyama Simba atakuwa analiwakilisha taifa kwenye hatua ya robo fainali ya kwanza dhidi ya miamba kutoka nchini Misri waite National Al Ahly. Mchezo utakaopigwa majira saa 3 usiku na utakwenda kutamatika kwenye masaa 5 huko, muda ambao watu watakuwa wameshapata furaha ya kutosha. Mnyama Simba ni mechi muhimu kwake. Simba na National Ahly sio story kuja hapa Dar es Salaam. Ashafungwa mara mbili National Ahly hapa na ameshapata sare mara moja kwenye miaka hii karibuni. Luis Miquissone, Meddie Kagere pamoja na sabu sare hii ya African Football League. Mashabiki wa Simba, wanachama klabu ya Simba, mna nguvu sana na mna ari na mna imani kubwa sana kwamba Ijumaa hii mnakwenda kumalizana kabisa kwenye historia yenu nyinyi na mnyama na National Ahly. Kuna swali mimi nataka kuniambie wewe. Miaka yote ya karibuni Simba anacheza na National Ahly. Kwako unafikiri kipi ambacho kitakuwa cha ziada kitakachoifanya siku ya Ijumaa iwe jehanamu kwa National Ahly hapa dimba la Benjamin Mkapa? Wakumbushe jina lako nani wa Tanzania?
Kwanza nitangulize kusema kwamba kwa jina naitwa Idi Kisukari aka Dr. Kisukari, ni katibu wa tawi la Simba mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo. Hapa naiwakilisha Kariakoo nzima, naiwakilisha Tanzania. Mimi nasema tu kwamba katika mechi zote zilizopita, hii mechi ya siku ya Ijumaa ni mechi kubwa sana kutokana na ukubwa wa hii game jinsi ilivyo, kulingana na mazingira kwamba Al Ahly wanahitaji pointi 3 kutoka kwetu na Simba inahitaji pointi 3 kutoka kwao. Sasa Simba ameongeza zaidi kwamba wanahitaji sio pointi 3, wanahitaji kuwaondoa kwenye mashindano haya, kwa sababu katika mipango ambayo tuliojipanga, na ndio maana leo naona watu wa hamasa walikuwa wengi, na ndio tulikuwa tunaendelea kutengeneza hamasa zetu, na kesho pia tutakuwepo kama kawaida. Ina maana Ijumaa lazima hapo kwa Mkapa akae mtu,
Kwa maana yake ni lazima afe tu National Ahly.
lazima.
Nini cha ziada? Mimi kuna siri nataka uniambie. Yaani kuna kitu gani kimekuwa kipya? Kumfunga National Ahly pamoja sio story, mshamfunga moja moja mara mbili hapa. Yaani safari mnamuondoa, mnamuondoaje? Yaani nini ambacho unakiona kitakuwa sababu ya Young Simba kumuondoa National Ahly?
Yani upya wake ni kitu kimoja tu, kwa sababu Al Ahly hajawahi kufungwa goli nyingi na Simba kama siku hiyo ya Ijumaa. Yani siku hiyo ya Ijumaa Al Ahly atusamehe tu, hata kama wanavaga jezi kama za kwetu, lakini kwa siku hiyo atusamehe, kwa sababu kuna kitu tunahitaji kutoka kwao. Kwao na wao watuvumilie kile kitakachotokea juu yao, kwa sababu tuliamua, yani tumeamua sasa tuwapelekee moto, pumzi ya moto lazima iwapumulie.
Aha, kwamba nyinyi safari hii basi tena mazoea hamtaki tena, mnataka muondoe nusu finali, mnaweza nusu finali, mtafute kombe kabisa.
Hatutaishia hapa, kwa sababu tushasema kuishia kwenye robo robo, tushaishia zaidi ya mara 4 mpaka sasa. Sasa tumeenda kufanya maamuzi sahihi, na ndio maana tulianza jana, leo na imani huo uwanja hakuna hata pa kukanyaga, ila hawa Al Ahly wanatakiwa wajiandae na hili, sio kwa vitisho, ila tunawaambia tu wajiandae nalo, kwa sababu tumedhamiria na tumeamua, kwa sababu kudhamiria na kuamua vitu vitu tofauti, lakini vyote vinaendana. Kwa Al Ahly hao wanachotakiwa kukifanya, Simba waiogope kama ukoma, kwa sababu tulichokiona kwamba lazima twende nusu fainali na kombe la Afrika tunalitaka hapa.
Bwana, tumeshuhudia siku ya jana wenzenu wakizindua hamasa zao Kariakoo, karibu kwenye jengo la Msimbazi kabisa, pale pale kwenye kitovu chenu, na watu wengine wameuliza maswali, da, inawezekanaje watu hawa watanajaribu kuja kuzindua kampeni maeneo haya na kukiamsha sana. Kwako tukio la hilo unalichukuliaje?
Tukio hilo mimi halijanishtua hata kidogo, kwa sababu wakati wanazunguka nimewaona hata watu 50 walikuwa hawana. Unajua hamasa zina sehemu zake na zina watu wake. Unajua mtu kama sio fani yake ukimlazimisha kuifanya, basi utegemee kufanya vituko. Jana kweli walifanya hivyo, walifanya PA, lakini PA yao haiwezi kuwa kama Simba. Simba PA zao ziko vizuri, na ndio maana Simba kila tukiandaa tamasha la aina yoyote, hata kama tukiamka usiku tu asubuhi kuna tamasha, lazima liwe na uzito, kwa sababu kwamba sisi ni tumeshaandaa matamasha mengi na bado tunaendelea na haya yote yameandaliwa kwa sababu gani? Tunakumbuka kipindi cha Simba Day, matamasha yao jinsi tulivyokuwa tunayaandaa, basi na sisi zile idea tunaendelea. Hata wale wazee wetu walioanzisha ile Simba Day mpaka leo hii. Kwa hiyo wametupa hamasa hata sisi, hata tukiamshwa hata kesho utashangaa tunaanzisha jambo na litakuwa tu, kwa sababu ndio idea yetu,
Nyinyi
fani yetu.
hamna mpango kwenda kuzindua hamasa pale Jangwani?
Sisi si washamba wa hamasa, kwa sababu hizi hamasa tumeanza sisi.
Wao wanamaliza tu, na ndio maana hatuwashangai. Wangeanza wao, sisi saizi hapa tungesema da, wenzetu wameanzisha hamasa, lakini hamasa tumeanza sisi. Tuna miaka karibuni si miwili si mitatu si minne toka huko nyuma. Safari ndio tumekuja kivingine. Kwa hata wao pia walikuwa wanasema sijui wanatembea mitaani visupika sini. Sasa na wao wanachokifanya ni kipi? Ni kile kile tu walichokuwa wanakiponda wao, sasa hivi nao wanafanya. Baadaye wameona manufaa yao, wametucheka sisi, lakini baadaye wameona kumbe hiki ni kizuri, kwa na wao wameamua kufanya. Kwa sisi hatuwezi kuwacheka, ila tunaona wamefanya vizuri kwa sababu wameiga kile ambacho sisi tulikuwa tunaendelea nacho.
Hapa katikati wanasimba wamekuwa wakali kidogo baada ya kumsikia miongoni mwa viongozi waandamizi wa zamani wa klabu ya Simba kuzungumza maneno ambayo haya kuwafurahisha wanasimba, mzee Mwina Kaduguda. Na nimeona wazee wa Simba walijitokeza na kusema hapana, sisi ni Simba na tunaamini kwenda mbele kwenye hii hatua. Wewe unafikiri kweli kina Jobe na Fred unaweza kupata tandika kweli?
Ni ukweli ni kwamba sisi wachezaji wetu kwanza tuheshimu sana viongozi wetu. Heshimu brand yetu ya Simba. Tuheshimu kile kilichokuwa mbele yetu, kwa sababu ukija kumponda mchezaji wa Simba pale umpondi mchezaji wa Simba, unajiponda we mwenyewe, kwa sababu sijaona mantiki ya kusema kwamba Jobe watandika si nani wa sehemu gani. Hapana, wale ni wachezaji wa Simba na wamesajiliwa. Sasa ukimsema Jobe watandika na kina Kapombe tunaita kina nani? Kwa Tanzania zote ni Tanzania hizo. Lakini sasa tuzungumzie tu swala la msingi kwamba hayo ni maneno tu ambayo yameshapita, tuachane nayo. Mimi nasema tu kama kuna watu wamechukia kwa swala hilo, wasamee bure tu, kwa sababu mambo ya michezo watakiwe mtu kukasirika, kwamba kama waliwaponda wachezaji kwamba wameonekana Wambagala si Tandika. Mimi ninachokiomba watu wa Simba au wapenzi na mashabiki wanaoipenda Simba, haya waya flash na wasiyaweke akilini, wamwache mzee wa watu aendelee na shughuli zake. Yule amezungumza kama tengeneza nani, unajua mimi nina imani kile alichokizungumza, wewe unaona kama amezungumza amewaponda, lakini labda kwa upande wa pili amewatengenezea Al Ahly kwamba waone Simba si lolote si chochote, yani amewazuga. Kwa mimi sijaona lugha mbaya kusema kwamba eti wachezaji wachanika si Tandika, ni kawaida tu hiyo. Ina maana tuna uwezo wa kusema wachezaji 10 wanaumwa, uwezo huo tunao kusema hivyo. Lengo nini? Ili haya yanavyokuja jua kwamba Simba ina wachezaji 10 wanaumwa, lakini kumbe haiko hivyo. Lengo kwamba tuwafanyie surprise kwenye mchezo wetu wa siku ya Ijumaa. Kwa hata alichokisema mzee Kaduguda, mimi nasema watu wa Simba wasilichukulie kwamba eti ndio romance ya kuanza tena kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sasa haina nafasi yo romance. Kwa hiyo cha msingi watu wa Simba na Watanzania kwa ujumla wapenda soka wakate tiketi zao. Mimi nishakata ya kwangu hii hapa.
Wapi? Bwana tayari kishanjio unacho kikatio.
Mimi ya kwangu hii tiketi kwa sababu ya Al Ahly, kwa sababu siku zote alituzoea kutufanyia haya mambo. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuzichukua hizi. Uwanja utatapika kwa kutumia hii kadi. Hii ndio tutakayemchinjia Al Ahly, sio kitu kingine. Mahatika wale wenye jezi afu hawajaenda kununua afu wameingia. Lakini pia vile vile mimi naona hiyo ni kunyonya tu, kuinyonya klabu. Kwa sababu klabu kazi yake si yani mashabiki wasapoti timu yao, hususan kate tiketi kuingia uwanjani, waisapoti kwa njia kwenda kuishangilia. Sasa wanaingiza watu bure, mapato wanayapataje? Ina maana tayari wamejiwekea wigo kwamba zile pesa wanazozipata zinawatosha. Hata kama zinawatosha, lakini mpenzi shabiki au mwanachama hataki kuingia bure kwenda kuangalia timu yake. Kama mashindano haya ni makubwa, sisi tunaheshimu shindano letu, tunaheshimu mechi yetu ya Ijumaa, na ndio maana tunakata tiketi, tutaki kuingia bure. Uingie bure alafu siku utaambiwa vaa shumizi umo uwanjani, inabidi uvae tu.
Asante. Asante kaka.
Haya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.